Halo, karibu. Hii ni WikiElimu. Kwa siku ya leo utakuwa nami Dr. Emmanuel Mniko na ninakwenda kuzungumza nini cha kufanya unapopata jeraha la kichwa. Chapata jeraha la kichwa au maumivu ya kichwa. Nitazungumza nini cha kufanya hapa. Karibu nami toka mwanzo mpaka mwisho. Majeraha yote ya kichwa ni hatari. Kupigwa kichwani kunaweza kusababisha ukavuja damu sana kwa sababu kuna mishipa mingi ya damu kwenye ngozi ya kichwa. Na kwa sababu hii, jeraha dogo la kichwa linaweza kuonekana kubwa na kuogofya. Kwa sababu ya jeraha kichwani, kuna hatari ya kuvunjika fuvu, kukandamizwa kwa ubongo, kuvimba kwa ubongo au kuvujia kwa damu ndani ya ubongo. Baada ya jeraha kichwani, mgonjwa anaweza kuhisi kizunguzungu, kupoteza fahamu, maumivu makali ya kichwa, kupumua kwa shida na hali ya kusinzia sinzia inayojitokeza masaa kadhaa au siku kadhaa baada ya kuumia. Mtu yeyote mwenye jeraha kichwani anapaswa kukaguliwa na ikibidi kutibiwa kama ameumia shingo pia, kwa sababu shingo iko karibu kabisa na kichwa, kwa hiyo inabidi akaguliwe. Sasa ni vizuri kumuona daktari haraka kama umevuja damu nyingi kutoka kwenye jeraha la kichwa, lakini pia kama unaona kuna damu au majimaji yanatoka kwenye masikio au pua baada ya jeraha. Umepata jeraha alafu unaona majimaji yanatoka masikioni au kwenye pua, vizuri ukamwona daktari. Lakini pia kama mgonjwa anajisikia vibaya, kizunguzungu au amepoteza fahamu, vizuri akamwona daktari kama amepata jeraha la kichwa ndo akapata dalili hizi. Sasa unapaswa kutafuta msaada na ushauri wa daktari kwa jeraha lolote la kichwa, hata kama unaona ni dogo sana. Kwa jeraha la kichwa, jitahidi kulifunga vizuri ili kupunguza damu kuvuja. Jeraha la kichwa linavuja damu sana. Hii ni kwa sababu ngozi ya kichwa ina mishipa midogo midogo ya damu mingi sana, na kwa sababu hii jeraha dogo la kichwa linaweza kuonekana kubwa sana na likakutisha kweli kweli. Kama una wasiwasi kuhusu ukubwa wa jeraha, ni vizuri kama daktari akafanya uchunguzi. Lakini in the meantime, fanya yafuatayo kumsaidia mtu mwenye jeraha la kichwa ambao nitakwenda kuyazungumza hapa. Cha kwanza, vaa gloves kama zipo au nawa mikono yako vizuri. Funika jeraha kwa kutumia kitambaa safi na kisha kandamiza ili kudhibiti damu isiendelee kutoka. Funga jeraha kwa nguvu. Kama ukiona damu inaanza kuvuja na kuonekana kwenye kitambaa cha kwanza, ongeza na kingine na funga tena. Kama damu ikiendelea kuvuja baada ya kuongeza kitambaa hicho cha pili, viondoe vyote na uweke vingine vipya, usiweke vingine juu yake. Kama umepigwa kidogo kichwani na hakuna damu inayovuja, unaweza ukaweka barafu ili kupunguza uvimbe au chovya kitambaa ndani ya maji ya barafu, kikamue na kisha weka pale ili kupunguza uvimbe. Sasa kama mgonjwa amepoteza fahamu au anajihisi kizunguzungu au ana maumivu ya kichwa, hakikisha kuwa mgonjwa anapumzika hata kama anaonekana yuko vizuri, na mpeleke kituo cha afya. Mtu yote aliyepoteza fahamu, anahisi kizunguzungu au ana maumivu ya kichwa baada ya kupigwa, peleke hospitali. Hakikisha kuwa mgongo na shingo havichezeshwi au kusumbuliwa, na usigeuze kichwa cha mgonjwa. Muulize maswali ya kawaida tu ili angalau ujue anaendeleaje. Kama unaona hajielewi au anapata shida kuongea, omba msaada kumfikisha kituo cha afya mapema. Sasa ni vizuri kuhakikisha kuwa shingo na mgongo havisumbuliwi. Ikiwezekana tumia machela ngumu kumbebea ili shingo na mgongo zinyooke, kwa sababu mtu ambaye ameumia kichwa kuna uwezekano kuwa ameumia pia na shingo. Kwa hiyo ukichezesha unaweza ukavunja kabisa hiyo shingo. Kama mgonjwa atapoza fahamu, omba msaada kumfikisha kituo cha afya mapema iwezekanavyo. Endelea kufuatilia mapigo yake ya moyo, upumuaji, na endelea kumuongelesha mpaka atakapofika kituo cha afya. Baada ya kupata jeraha la kichwa, kuwa makini na fuatilia uwezekano wa dalili kama vile maumivu ya kichwa, uchovu, kulegea kwa viungo, mboni ambazo hazilingani ukubwa na kutojitambua vizuri kwa masaa au siku kadhaa baada ya kupata jeraha. Kwa mtu ameumia shingo, endelea kumwangalia au jiangalia mwenyewe. Ni muhimu kutafuta msaada wa kitabibu haraka sana kama dalili hizi zikionekana kwamba unaanza kuona mbona sijielewi, inalegea viungo, mboni hazilingani ukubwa, na ukiangalia pia hujitambui vizuri, ni vizuri ukamwona daktari kwa sababu yawezekana kuna shida. Asante sana kwa kuwa nami mpaka wakati mwingine. Hii ilikuwa ni WikiElimu.